Dada, habari dada. Samahani dada, mimi ni mwokota makopo na ndo kazi naoneka mjini dadangu, ila siku ya leo sijafikisha kilo za kuuza dadangu. Naomba unisaidie kama una 1000 au 1500 nikapate japo chakula, maana nina njaa sana dadangu.
Hivi wewe, mimi ndo mamako mzazi? Mimi ndo nimekuzaa? Mimi ndo nimekutoa leba? Aliyekuzaa yuko wapi mpaka leo ukiniomba msaada mimi?
Lakini wewe ni binadamu kama mimi dadangu, ndo maana sijasita kuomba msaada.
Kwa kifupi, yaani mimi binadamu kukusaidia chakula kama wewe sina. Sawa? Mwanaume mzima naomba msaada, naomba msaada. Si ukafe tu uziko je umekufa. Una kazi gani duniani? Yaani kama kufa ushakufa, ushatupwa. Kama hadi mamako kashinda kukuhudumia mimi ni nani niweze kukusaidia chakula kama wewe usijitambua?
Lakini dada, mtu anapokuomba msaada jaribu kumsaidia, wala sio kumsema. Kama unacho unampa, kama huna unamwambia sina. Maisha mengine yanaendelea dadangu, sio kunisema. Mimi ni maskini ndio, lakini sina pesa. Ndio maana nimekulilia shida zangu nikapate japo chochote kitu dadangu, sio kwa ubaya.
Yaani hapo sio kwamba sina, ninacho na sikusaidii. Sawa? Cha kukushauri, tafuta kazi. Mimi sina nini kwa mtu wenyewe mchafu umenyata miguu imekuchanika mwanaume mzima, msaada msaada. Nenda kisiki cha msaada kipo kule ila kaombe msaada kule. Mwangalie sura yake hivyo mnyanyuka.
Dada, haya ni maisha tu. Wewe unacho sasa hivi, mimi sina. Alokupa wewe ndo alonyima mimi. Na unapomfanyia mtu ubaya, kumbuka kuna maisha mengine dadangu. Mimi sasa hivi naokota makopo, baadaye huwezi jua nitakuja kuwa nani. Kuna maisha mengine huko, tutakutana huko kwenye maisha mengine. Hivi unadhani utakuwa mgeni wa nani? Hivi unadhani utaika wapi uso wako dadangu?
Eti oh, unajua baadaye nitakuja kuwa nani? Kama ulishinda ukaa darasani kwenye kiti kusoma, sasa hivi unaweza kuja kuwa nani? Shule tu imekushinda. Haya, unasema uso wangu utakaa wapi kwani sasa hivi uso umekaa wapi? Uso umekaa mbele yako mwili tu uso hapa. Utakaa hapa ambapo unatakiwa ukae kila siku. Yaani ndio siku unachoniambia. Ela ninakukupa siku. Tena ukome kusimamisha tu uso wajua wewe. Koma. Mimi sio shirika la msaada afu. Sawa?
Dada, yote ni maisha. Na imani Mwenyezi Mungu atanipa na mimi pia. Nashukuru sana.
Ndio ukoma siku nyingine kusimamisha tu uso wajua. Maskini mkubwa wewe. Koma tena koma.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala, unaenda mara unarudi bila, nyumbani unategemewa. Oh, dunia tamara.
We. Umeweka nini humo? Nakuuliza umeweka nini humo?
Mbona mimi nimeweka kopo bro?
Alafu nyinyi ndio wezi wenyewe. Yaani siku zote nilikuwa natafuta watu kama nyinyi, sasa leo nimekukamata. Vijiko vyetu vinapotea, sufuria, kila kitu kianika tu kitu kimepotea. Sasa ndugu yangu leo nimekukamata. Utanieleza umeweka nini humo?
Mimi nimeweka kopo.
Nisikilize nikwambie. Una uhakika umeweka kopo humo?
Mimi nimeweka kopo kaka.
Hivi utaniambia nini nikuelewe? Unajua tumechoka kila siku kulizwalizwa, afu mnajifanya mnaokota okota makopo, kumbe na vitu vingine mnaweka humo.
Mimi sio mwizi bro. Sisi wengine tumetokea kwenye maisha magumu kijijini huko. Tunakuja mjini kupambana. Unakuta michongo inafeli. Kwa hiyo unakuta kurudi nyumbani ni fezea kiukweli. Mtu unaamua ubaki mjini ukote makopo kwa sababu ukirudi nyumbani ni aibu kaka.
Sitaki kuelewa swala lolote. Sijui nimetoka kijijini huko, nimekuja kufanyaje huku, hayanihusu.
Ninachotaka kujua mimi umo umeweka nini?
Huku mbona nimeweka kopo bro?
Mimi nitaamini vipi?
Kuna vijiko bro, kuna sufuria humu, kuna mabeseni humu. Basi usimwite mtu mwizi kama hajakuibia. Mimi ni mokota makopo tu, na hii ndo kazi inaoneka mjini. Hii ni kazi kama kazi zingine kaka.
Sawa, unaweza ukatembea. Na sikiliza nikwambie, sitaki kukuona tena unakatiza katiza kwenye hizi nyumba za hapa. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa kaka, ila yote ni maisha. We umepata, mimi nimekosa, ila alokupa wewe ndo alonyima mimi. Ipo siku na mimi nitapata.
Tembea.
Haya ni maisha.
Nenda bwana wewe.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa.
We.
Habari kaka.
Habari ya nini? Nani alokugea ruksa kulala hapo?
Ah, samani kaka. Njaa ilinibana sana, hivyo nikawa nimechoka sana, nikasema nipumzike hapa, ila kwa bahati mbaya usingizi umenipitia. Naomba unisamehe sana bro.
Yaani ni marufuku, hasa kama njaa inakuuma ungeenda kutafuta huko kwa mama ntilie, ndo anapouza chakula pauzi chakula. Alafu kingine, mwanzo na mwisho kuja katika eneo hili hapa kuja kulala. Umesikia?
Ah, samani lakini bro, hamna kichoharibika. Mimi sio mwizi, mimi ni mokota makopo tu, sijaiba chochote. Naweza nikaenda tu kaka.
Pangekuwa na ukoko ningekugea ule. Sema bahati mbaya tumeshawapa bata. Sasa kwa hiyo cha kufanya wewe unaweza ukaenda, utoke na mwanzo na mwisho kuja kwenye eneo hili. Okay? Unaweza ukaenda, unasubiri nini? Unataka nini tena? Eh? Kuja kuleta nuksi katika nyumba yetu. Hebu toka hapo.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa.
Ah, samani dada, samani sana.
Usijali, usijali kakangu, usijali. Bila samani.
Ujue dadangu, muda mwingine natembea nikiwa na mawazo, hivyo nimekugonga kwa bahati mbaya. Naomba unisamehe dadangu, sijakufanyia makusudi.
Hapana, haina shida, bila samani. Samani? Sijui unaitwa nani?
Naitwa Dickson.
Okay, Dickson. Unaishi wapi?
Sema kweli dadangu, mimi sina sehemu ya kuishi. Naishi kwenye majalala au kwenye vibaraza vya watu. Kifupi popote ni kambi dadangu.
Da, pole sana.
Ah, nishazoea dada.
Ah, pole sana kakaangu. Sawa, haina shida. Nikupe pesa kidogo ikakusaidia chakula. Sawa?
Ah, nashukuru sana dadangu. Nashukuru sana. Nashukuru sana dada.
Itakusaidia.
Asante sana dadangu. Asante.
Usijali, usijali, itakusaidia.
Dada, kusema kweli una moyo mzuri sana. Unajua nilipotoka huko nimenyanyasika sana dadangu. Binadamu wananifanya mimi kama mbwa. Wananifanya kama mtu ambaye sina thamani katika hii dunia.
Pole sana.
Nanyanyasika. Nafukuzwa mimi kama mbwa dadangu nilipotoka huko. Ila leo hii umenisaidia 5,000. Nakushukuru sana dadangu, na Mungu akuzidishie ulipotoa.
Asante, hata usijali.
Ah, lakini dada, Kweli umenipa 5,000. Ila hii 5,000 nitaitumia itaisha. Na nikajikuta narudi tena kuokota makopo. Mimi nilikuwa nakuomba dadangu, kama una kazi japo nisaidie nifanye kazi ili nijikwamue katika maisha. Siyapendi ya maisha dadangu. Naomba unisaidie. Shika dadangu.
Okay, sawa. Au usijali, hii hela kana nitakusaidia. Ila kazi umepata. Sawa, mimi nitakusaidia, nitakupa kazi ufanye, sawa?
Kweli dada?
Nakusaidia. Hata hivyo tutaondoka wote kwenda nyumbani kwetu.
Kweli dadangu?
Haina shida.
Nakushukuru sana dada, nakushukuru sana.
Usijali, usijali kakaangu, mimi nakusaidia. Nakusaidia kaka.
Asante dada.
Tunaweza kwenda, achana nalo. Hilo acha, halina kazi tena. Achana nalo.
Lakini ndo kazi yangu.
Hapana, usijali. Wewe hilo liache tu.
Kweli dada.
Liache tu, haina shida.
Da.
Wewe twende nyumbani, nitafanya kazi, sawa?
Nakushukuru sana dadangu. Una moyo wa ajabu sana.
Usijali.
Mungu akubariki.
Amina, amina, usijali.
Basi sawa.
Nyumbani ni huku. Twende huku.
Huku. Da, asante.
Haya, sawa. Karibu sana kakaangu.
Asante dada.
Hapa ndo nyumbani kwangu. Karibu sana.
Pazuri, umejitahidi.
Hapana, kidogo tu kakaangu, ila yani uwe na amani, sawa? Jisikie upo kama ulikotoka, yani ni sawa tu.
Okay. Asante.
Na pia mimi hapa naishi mwenyewe. Sina mume, ila tu na mfanyakazi mmoja tu. Amini, wala wewe usiwaze. Ukifika ndani kuwa na uhuru wote kabisa. Sawa?
Da. Asante sana dadangu. Unajua ni wachache wenye moyo kama wa kwako dadangu. Binadamu sasa hivi wana roho mbaya sana. Nilipotoka huko nimenyanyasika sana kwa sababu ya umaskini wangu. Binadamu wamekuwa hawana utu na wamekuwa wakiwathamini sana wenye navyo kushinda wasiokuwa navyo. Ila nimeshangaa sana kuona una moyo kama wa watu.
Sawa, usijali.
Mungu akubariki sana dadangu. Mungu akubariki sana.
Asante. Kingine baadaye tutaenda shopping kwa ajili ya kupata nguo zingine. Hizo nguo zetu tutazitoa afu tutaenda kuzichoma huko, sawa?
Sawa dada. Na dada, naomba nikuahidi kitu kimoja. Mimi nitakuwa mwaminifu kwako na nitafanya kazi kwa bidii. Sitokuangusha. Na kuahidi katika hilo.
Usiwe na wasiwasi. Utaishi kwa raha, kwa amani zote, sawa?
Asante.
Sawa, basi twende ndani.
Ndogo.
Twende ndani, haina shida tena.
Wewe kijana, unafanya nini kwenye geti langu?
Samahani kiongozi. Nilikuja kugonga mlango hapa ila hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa ndani. So nikabidi nikae hapa nisubiri.
Tena una bahati sana. Ulitakiwa upigwe hata risasi. Unapataje ujasiri wa kugonga geti kubwa kama hili? Geti la pesa. Alafu inavyoonekana nyinyi ndio huwa mnasubiri sisi mabosi tutoke, alafu nyinyi muingie muibe, si ndio eh?
Hapana ndugu yangu, mimi sio mwizi. Kama nilivyokuambia awali, mimi nilikuja kwa nia ya kuomba kazi, sio kwa ajili ya kuiba.
Kwa hiyo ulikuja kuomba kazi. Unajua unanichekesha sana. Empiga mahesabu. Hapa unapopaona hapa ndani ya nyumba yangu wanaingia watu wazito, watu wenye pesa. Wanatoka watu Ulaya wanakuja ndani ya geti wanaingia. Kwa muonekano wako wewe unaweza ukafanya kazi humu ndani? Hapa wanaingia matajiri wakubwa, Wanaingia watu wenye pesa, watu wenye magari. Hebu angalia nguo zilivyokuchanika hivi. Utafanya kazi gani nitakupa humu ndani?
Ni kweli ndugu yangu, mimi ni mchafu, ila mimi ninavyojua mavazi sio anayofanya kazi. Mtu ndo anayefanya kazi, na mimi kuwa hivi sijapenda. Ni hali tu ya umaskini imenifanya mimi kuwa hivi. Mimi nikuhakikishie tu ndugu yangu, ukinipa kazi mimi nafanya kwa weledi, na kuhusu mavazi ni swala la muda tu.
Sikiliza nikwambie kijana. Nyinyi mnapenda kucheza na akili za watu. Mnajifanya wapole, kumbe ni wezi wakubwa. Afu sinaga muda wa kuongea na wajinga kama nyinyi. Pita hivi.
Basi sawa ndugu yangu, mimi naenda, ila nilikuwa naomba unisaidie kama una 1000 nikapate japo chakula, maana nina njaa sana ndugu yangu, toka asubuhi sijala.
Unachanganya akili yangu. Unaniomba tena buku? Sikiliza nikwambie kitu. Unashindwa kufanya kazi. Wenzako huko wako wanaokota makopo, wanafanya, wanauza karanga, wanauza maji. Wewe unakuja kuniomba mimi buku? Pita.
Hapana ndugu yangu, hii dunia hakuna mtu ambaye apende kufanya kazi, ila ni kwa kuwa tukiomba kazi kama hivi mnatunyima ndugu yangu. Sasa unadhani mimi nitatolea wapi hela ya kula?
Nimekwambia pita, kazi yenyewe ndo hizi. Kazi gani? Mimi naajiri mtu mchafu kama wewe. Pita. Pita bana.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala, unaenda mara unarudi bila, nyumbani unategemewa.
Wewe takataka, hebu njoo kwanza hapa. Hivi unawezaje kupita katikati ya barabara na unajua kwamba ni barabara kwa ajili ya magari na unapita kwa mguu? Nimekupigia ni nyingi sana.
Samahani kiongozi, samahani sana, sikusikia wakati unapiga honi.
Kusikia? Dogo, una matatizo gani? Hivi later ingekuwa mtu mwingine singekugonga. Shukuru umekutana na mimi. Sasa je, ingekuwa mtu mwingine labda wavuta bangi huko, vijana kama wewe.
Ni kweli kiongozi, lakini kama nilivyokuambia awali, mimi nilikuwa na mawazo tu, naomba unisamehe ndugu yangu.
Sasa kama utaendekeza mawazo na huko barabarani, hivi huoni kama itakuwa hatari? Ashumu kwamba we bado unajitafuta. Huoni kama utahatarisha maisha yako? Hebu niambie, labda inawezekana kweli una changamoto. Shida nini kinachokufanya mpaka ukawa katika hali hii?
Ni historia ndefu ndugu yangu. Unajua mimi nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini. Kwetu hakuna majumba, hakuna magari, hakuna pesa. Na mimi ndo mtoto wa kwanza wa kiume. So inabidi nitoke kijijini, nimekuja mjini kupambana. Lakini michongo inafeli ndugu yangu. Unakuta kurudi kijijini, unaona ni aibu. Ni bora tu nibaki mjini niendelee kupambana ndugu yangu. Naomba unisamehe sana. Hicho ndo kinachonifanya mimi mpaka nakuwa na mawazo namna hii.
Sasa umesikia? Unajua we bado ni kijana mdogo sana. Hata siku moja usiruhusu kukata tamaa. Maisha ya mjini ni maisha ambayo yanatakiwa mtu upambane, upambane mpaka ile hatua ya mwisho. Sasa kama utaanza kukata tamaa hivi, kuendekeza mawazo. Unajua si wote tumetoka vijijini, tumekuja hapa mjini kutafuta. Umeelewa dogo? Sasa inaonekana utakuwa kweli una situation zimekukuta za kimaisha, ila mimi naweza nikakusaidia. At least kwamba ikakusaidia wewe hata kuweza kutoa mawazo na kuweza kuisaidia hiyo familia yako ambayo umeiacha kwa kijijini, sawa? Sasa ngoja nakuja hapo, nisubiri hapo. Kijana, mimi nimependa sana ile riwaya yako, yani it means kwamba historia yako ya maisha, kwa sababu kuna kitu pia umenikumbusha hata mimi kidogo miaka ya nyuma. Unaelewa nini? Mimi pia nilikuja hapa mjini nikitumaini kwamba nitafute maisha. Nilikosa hivi vimuongozo. Hivi kanipelekea mimi niwe na hali kama ya wewe. Lakini tu katika kupita pita kuna watu nisiowajua wakanishika mkono, watu wenye huruma wakanisaidia. Umeelewa? Kwa hiyo kupitia hilo swala, ina maana hata mimi pia itakuwa sio mbaya zaidi kama nitakusaidia wewe nikakushika mkono. Kama mimi nilishikwa na watu nisiowajua hivi, hata mimi kama nitakushika wewe sikujui, nimekukuta katika hali kama hii una uhitaji, mimi pia kwangu itakuwa thawabu kwa Mungu, na naamini nitakuwa nalipa fadhila. Pengine huenda hata kesho na kesho kutwa basi nitajaziwa zaidi. Unajua kuna kitu kimoja, watu wengi wa hapa mjini, hili jiji, huwa ni wavivu sana wa kufight. Ni watu ambao wanahitaji tu wapewe tu, yani wamegewe. Lakini watu wanaotoka vijijini na kuja hapa mjini wanakuwa na uchu wa kupambana, kufight ni namna gani ya kuweza kutengeneza pesa, kwa sababu wameacha familia zao kijijini zikiteseka, wameacha ndugu, jamaa, marafiki, lakini tu anakosa mwongozo ni namna gani ya kupita au njia gani aweze kuifuata. Kwa hiyo mimi nitakupa wewe njia, how to make money, how to be man powerful. Umenisikia kijana? Ila tu na sharti langu. Je, kama nitakusaidia utakuwa tayari kweli kuitumikia kazi kwa moyo moja?
Labda mimi nikuondoe hofu ndugu yangu. Unajua kwa situation ya maisha ambayo nimetoka kijijini huko, familia yetu haina chochote. Ukiangalia mimi ndo mtoto wa kwanza, so huwezi ukanipa kazi nikafanya vibaya ndugu yangu. Lazima nionyeshe juhudi ili niwasaidie wazazi wangu kijijini. Siwezi nikakuangusha katika hilo kaka.
Okay, maana vijana wengi sana wapuuzi wapuuzi, unaweza ukawasaidia afu mwisho wa siku wakafanya tofauti na ambavyo wewe ulikuwa ukitegemea, na mwisho wa siku wakakutia hasara. Lakini kupitia wewe jinsi ulivyo, naamini utakuwa ni man powerful, na naamini kabisa utafanya kazi kwa juhudi. Sasa nitakupeleka kwenye kampuni zangu, nitaenda kukutambulisha, na ikiwezekana by the way kwamba wiki hii hii ili uweze kuanza kazi. Lakini kabla ya kwenda huko, labda ngoja nikuulize, vipi umekula? Sije kawa naongea na wewe kumbe una njaa.
Hapana kiongozi, sijala.
Ah, haujala. Okay, sawa. Kwa hiyo itabidi tupitie sehemu tukale ili upate nguvu, wakati huo tunaenda kwenye hiyo kampuni kukuonyesha. Sawa? Okay, tunaweza tukaenda. Pita kwenye gari yangu huko.
Lakini kaka, naona kama nitachafua gari yako maana mavazi yangu ni machafu sana.
Kijana, unajua mimi siangalii sana mavazi, kwa sababu hata mimi wakati nasaidiwa nilikuwa kama wewe, mavazi kama haya. Kwa hiyo sio swala la kushangaza, ondoa shaka, wala mavazi yako haitaweza kuwa kikwazo cha kuchafua gari yangu. Hebu relax na uwe na amani. Njoo panda kwenye gari yangu.
Shukrani sana. Shukrani sana ndugu yangu.
Okay, poa.
Believe in your dream, loishi kama mtumwa, kesho wendo king. Maisha ndo yalivyo, lazima uanzie chini. Hivi mimi sijapata bado, but I'm still believe. Tunapambana, talotangulia kufika tuko nao sawa. Na tuombea familia tukatishwi tamaa, na walosema tuwezi fika tuko nao mbio. Sijasema ni rahisi, hapana no. Kupambania ndoto ni kuuza roho. Usishangae kikaribia mafanikio na watu wa karibu wakakunja roho. Kama boda boda, bajaji, inawezekana, don't judge. Konda dala dala, washikaji, inawezekana. Believe in your dream.
We have the same situation, even me not so bad oh. And I still believe in my dream. Yeah. In your dream, believe in your dream. In your dream, believe in your dream. In your dream, believe in your dream. In your dream, believe in your dream.
Kijana, unajisikiaje kwanza?
Kikweli najihisi ni mtu mwenye amani sana.
Natumaini kwamba umeshiba, si ndivyo?
Ya, ni kweli ndugu yangu nimeshiba sana na nakushukuru sana.
Okay. Okay. Sasa kijana, unaona hii himaya? Hii ni himaya yangu, huwa naitumiaga kuja na watu ambao wanapitia changamoto za kimaisha kama wewe. Hivyo basi, cha kwanza Inatakiwa urelax na pia cool down. Ujue katika maisha kuna vitu hivyo viwili. Kuna kusaidia na pia unayemsaidia pia na yeye akusaidie. Mimi na imani kutokana na ile stori yako ambayo ulinisimulia kule, hivi inategemeana na vitu hivyo viwili, nikusaidie ili na wewe mimi kwa upande mwingine pia unisaidie. Umenielewa vizuri ninachokwambia? Kwa hiyo mimi unavyoniona, na sio mimi tu, matajiri wengine wote katika hili jiji la Dar es Salaam wanatengeneza pesa kwa kupitia njia hiyo moja. Japo kwenye utafutaji wa kutengeneza pesa kuna njia hizo mbili, kuna njia haramu na kuna njia ambayo sio haramu. Unanielewa kijana? Lakini mimi nataka twende kwenye njia ambayo sio halali, na ndio ambayo watu wengi sana matajiri wanaitumia ili kuweza kupata benefit, kwa sababu ni njia ambayo inakusaidia kutengeneza pesa kwa kipindi kifupi na unatengeneza pesa nyingi. Unaelewa kijana ninachokwambia? Kwa hiyo mimi nitakugea wewe ofa uweze kuingia kwenye kampuni yangu ili uweze kunisaidia mimi kuweza kusambaza madawa ya kulevya. Mimi ni mfanyabiashara wa madawa ya kulevya. Usishtuke kijana, usishtuke. Hivi ni vitu vya kawaida sana. Mimi na imani kupitia wewe maisha yako uliyopitia, kama endapo nitakuingiza huku, basi utatengeneza pesa kwa haraka na utabadili maisha yako chap na faster, kwa sababu wewe unahitaji upate heshima. Na kama endapo utashindwa kuipokea hii ofa, amini kwamba utazidi kudharaulika na maisha yako yatazidi kuwa chini. Na ukumbuke kwamba una familia inakutegemea kijijini, kwa sababu wewe ni kijana uliyetoka kijijini kuja kupambana kutafuta maisha. Sasa na kama mimi nakupa bonge la nono kama hili, uifanye, I mean that after one month utakuwa sio wewe tena, utakuwa unaonekana katika wadhifa mwingine. Ni vitu vya kawaida ambavyo matajiri wengi hutumia hiyo njia. Kwa hiyo uikubali hiyo ofa, na naamini ukishirikiana na mimi utarekebisha maisha yako na utapata heshima.
Bah, ni kweli ndugu yangu, naweza nikafanya kazi haramu na nikafanikiwa, ila mimi siwezi nikauza madawa ya kulevya. Mimi nahitaji kazi halali, nipate mshahara wangu japo hata kama ni 5,000, 10,000, 20,000, najua ni ya kwangu na nimetafuta kwa jasho langu. Ila kuhusu swala la kuuza madawa ya kulevya, utanisamehe sana ndugu yangu. Mimi nina hofu ya Mungu na nashukuru sana kwa muda wako.
Kijana, hivi uliniambia kwamba unahitaji mafanikio, unahitaji heshima, umetokea familia ya kimaskini. Mimi pia nilikuwa kama wewe, nilikuwa pia mwoga mwoga hivi kama wewe, lakini nilisubutu, na baada ya kusubutu ndo leo hii umeniona hivi. Hutaki kumiliki magari, hutaki kuwa na majumba kifahari, mahoteli. Hivi haya maisha unataka tu ubaki kuyatazama tu watu wakiishi? Unahitaji kuwa na wanawake wazuri. Kijana, acha upumbavu. Mimi nakupa bonge la ofa. Amini, ukinifuata ninachokiongea utakuja kunishukuru, na pindi utakaponishukuru utakuwa tayari na wewe una himaya yako kama hii, unaimiliki na una watu wako ambao utafanya nao kazi. Kubali hiyo ofa.
Ni kweli bosi, umenipa ofa, ila mimi sihitaji kufanya kazi haramu. Mimi nataka nifanye kazi halali na ambazo zinatambulika kisheria. Hata kama nitapata mshahara wangu 200, 500, hata 1,000, mimi nitaridhika nao, na sio kufanya kazi za kuuza madawa ndugu yangu. Kwa hilo utanisamehe sana na nashukuru kwa muda wako pia. Mimi na imani Mungu atanipa, hata kama ni kidogo kidogo. Mimi na imani ipo siku Mungu atanifikisha sehemu yangu sahihi. Nakushukuru sana ndugu yangu. Mimi acha niende.
Kijana, nakupa ofa. Hii ni ofa ambayo watu wengi huililia. Stupid boy. Acha ujinga wewe, utakufa maskini. Kweli watu hawataki kabisa ni kupata pesa. Nakupa njia ya kumiliki pesa kwa haraka na kirahisi, unaona upumbavu.
Utakufa maskini hivyo hivyo.